Marekani kwa kutumia manuari yake ya kubeba ndege USS Ronald Reagan na Korea Kusini zimeanza luteka nyingine ya majini kwa kushirikiana pia manuari za Korea Kusini. Luteka hiyo inajiri siku moja baada ya Korea Kaskazini kufyatua makombora zaidi na pia kurusha ndege za kivita, hali inayozidisha mvutano na wapinzani wake. Wanajeshi wa Marekani wanaotumia manuari ya Reagan walirejea baharini karibu na rasi ya Korea baada ya Korea Kaskazini kufanya majaribio kwa kurusha kombora lenye uwezo kubeba nyuklia kuelekea Japan. Korea Kaskazini inatizama luteka za Marekani na Korea Kusini kama mazoezi ya kuivamia. Hata hivyo, taarifa kutoka wakuu wa majeshi wa Marekani na Korea Kusini imesema lengo la luteka hizo ni kuimarisha uwezo wa washirika hao kijeshi na zitaendelea.